Bana. Hii ni Mafia Boxing bwana, na imekuja kibingwa zaidi bwana, kama mnavyoona hapa knockout ya mama bwana. Ukiacha tu stories za football bwana, mama ameamua kuja serious kwenye ngumi bwana. Kama unajua unaziweza. Oya GB, unazingatia kwanza hichi chuma hichi.
Chuma cha chuma cha.
Meja vipi?
Nachokisema mimi ni kwamba mtaani kwetu ujue vijana ile kukaa maskani imekuwa sio issue kubwa. Kwa hiyo vijana wameamua sasa kuingia kwenye boxing kwa ajili ya kupata fedha. Sasa Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesupport kwenye boxing. Kwa hiyo tutamsupport sana. Maskani kwangu mimi kuna bondia anatoka ambaye atapigana na bondia wa maskani ya kila GB, umeelewa? Kwa hiyo kwa sababu huu mfululizo ujue mara 4 mfululizo tunawafunga sisi kama Yanga, umeelewa?
Ndio.
Sasa hii itakuwa mara ya 5, maana kabla ya kuwafunga kwenye hiyo dabi, maana tayari tena bondia wangu atampiga bondia wa GB. Maana hapa itakuwa hapa, yani hapatoshi. Na yani support yangu itakuwa ya nguvu sana, yani mwanzo mwisho. Maskani kwangu tunatoa bondia atapigana knockout ya mama.
GB bondia wako anajiweza?
Eh bwana, unajua maneno mengi bla bla, sisi watu wa kuongea sana. Kwanza huyu jamaa ni msaliti, tuna hasira naye.
Nani msaliti?
Na kijana wewe
Nani msaliti?
Nani msaliti?
msaliti, wewe msaliti.
Nani msaliti?
Wewe msaliti.
Nani msaliti wewe?
Wewe msaliti.
Wewe.
Wewe msaliti. Wewe msaliti.
Achia bwana. Utavunja vitu basi bwana.
Wewe msaliti. Ujinga.
Utaomba ajabu.
Watu wote mambo nani?
Acheni basi bwana.
Wewe msaliti.
Sisi
Nimesaliti nini sasa?
Watu ujinga.
tumekuja kwenye press tena mnataka kupata mambo ajabu bwana.
Wewe msaliti.
Kwa nini? Sisi tumekuja wewe ngoja kitu kimoja.
Umeelewa bwana? Kuna hicho mchungaji msaliti.
Ngoja ngoja nikwambie, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Msaliti huyu. Tunataka kutetea ujinga.
Sisi tumekuja hapa.
Hakuna cha Bosa.
Ngoja basi jibe mnisikilize bwana. Sikiliza hebu acha mambo ajabu bwana. Sisi tumekuja kwenye press hapa.
Wewe vipi wewe?
Sasa mtakupigana kwa ajili gani?
Mimi mwenyewe niko vizuri vile vile.
Mbona kiaibu?
Mimi niko vizuri wewe na mimi lolote bwege wewe.
Sikiliza basi kwanza. Sisi tumekuja kwenye press.
Wewe tulia.
Hebu kaa hapo bwana, hebu kaa hapo. Sisi oya.
Nataka kutetea ujinga.
Sisi tumekuja kwenye press.
Raundi moja.
Ngoja. Hebu sikiliza basi. Sikiliza basi kwanza.
Wewe mwacheni, mwacheni na lolote bwege tu hapo.
Tulia basi kwanza. Hebu tulia basi kwanza. Sisi tumekuja kwenye press.
Nataka kutetea ujinga.
Sikiliza. Sisi tumekuja kwenye press. Nyie mjashangaa mpaka mchungaji nimekuja huko mshangai tu. Mimi mpaka kwenye mambo ya mpira nimo. Kwenye mambo ya ndondi nimekuja mpaka huko. Nyie mstuki tu kwamba kuna kitu gani? Maana yake mama kuna kitu amekifanya kitu kikubwa sana kwenye mambo ya ndondi.
Alafu
Mpaka leo mnaniona mimi niko huko. Mchungaji lini ukamwona kwenye ngumi?
sasa GB
Kwenye mpira nimo na kwenye ngumi kunimo. Kwa hiyo maana yake nini? Tarehe hiyo 24.
ndo nashangaa.
Mwenyewe nitakuwepo. Sasa nimeweza kupigana kwa ajili gani?
Tupe raundi moja.
Nataka kupigana kwa ajili gani?
Raundi moja.
Mimi na watu kupigana na kwa ajili gani?
Mwache, ngoja mwache.
Tulia.
Mnafanya vitu ambavyo sio.
Mimi subiri mwache.
Tulia mchungaji.
Tulie tarehe, sisi tumekuja kwa ajili ya press tu.
Ngoja umesikia?
Sio mambo ya kuja kugombana sasa.
Mabosi wa Mafia Mob mimi nawajua.
Unagombana kwa ajili gani?
Sawa, pamoja mimi nimemwandaa kijana, sawa, anakuja kupambana na bondia wako.
Ndio.
Mimi nitaomba tuweke pale mimi na wewe.
Sasa mimi nakuuliza swali moja.
Haina noma.
Sisi tumekuja kwenye press, tumekuja kupigana.
Nashindwa kuelewa kati
Sasa unataka hasira za nini sasa?
Huyu msaliti mimi sehemu yote
Subiri tarehe 24.
siku maalum.
nakutana naye.
Tarehe 24 ndo mambo yote. Sasa mnatupigana kwa ajili gani?
Siku maalum bwana, tarehe 24 Mafia Boxing wameandaa pambano, tunaweza kwenye zile fighting zaidi ya 12 tunaweza tukachomeka ya GB
Mimi namtaka huyu.
Mpigane na huyu hapa. Kwani hasira yako ni nini?
na Nabii Meja. Kwa mfano mimi sasa hizi hapa
Unajua mimi bwana mchungaji, sawa, kuja kwangu hapa mimi nilikuwa sio mtu wangu, sifuatilii sana ngumi.
Ngoja mwambie hasira yake ni nini kwa hiyo?
Lakini kutokana na mama the way alivyotusupport, sawa, katika swala nini, swala la michezo, umeelewa, especially katika football huko. Mama umemwona alivyotupigania. Na ndio maana tumeamua na sisi kumsupport.
ndio
Yaani sehemu alipo mama sisi hatukai nyuma. Yaani sisi tuko nyuma yake. Mama anapokwenda na sisi tupo. Hata akienda kwenye netball na sisi tupo. Sasa wewe mimi nitakuonyesha.
Watakao kuwepo tarehe 24, watakao kuwepo tarehe 24
Haina noma. Haina noma.
Nitakuonyesha tarehe 24.
nani na nani?
tarehe 24 bwana, ukiacha hilo pambano lenu ambalo tunafikiria kuwaomba Mafia Boxing waliweke, utakuwa na mapambano zaidi ya 12.
Ndio.
Mabondia ambao unawajua wewe utawaona, mabondia ambao haujawahi kuwaona.
Twakiduku yumo. Ngoja twakiduku yumo.
Twakibuku yumo.
Twakiduku anakosaje tena? Ngumi ya Twakiduku inakosekana vipi kwenye Mafia Boxing?
Na mimi nachofia zaidi. Unajua mimi ndo mara ya kwanza kuingia kwenye ngumi. Sasa mimi siku hiyo mimi nitataka hata dakika 5 wewe na huyu.
Sio mbaya.
Dakika 5 tuone.
Yaani hapa tupende dakika moja.
Na mimi ukiacha
Dakika 5 tu, kwa dakika 5.
Hapa dakika moja. Yaani hapa dakika moja. Mchungaji.
Huyu hawezi wewe.
Gani bwana?
Wewe
tulia.
Mimi gani?
Dakika moja.
Sio kwa pressure.
yaani muda wote unapotaka mimi nakukaribisha na wewe.
Sasa wewe hapo hiyo ugomvi wenu wa siku nyingi sana
Wewe lolote.
Mbona mnagombana gombana hapa?
mleta ugomvi mnauleta mpaka huku.
Kuna tarehe 24 hapa ya
Hapo ugomvi wenu wa siku nyingi mnauleta
Wewe
kupigana kabisa.
mpaka huku.
5,000 unaletea mimi wewe.
Alafu Meja,
Kwani ngumi hivyo wewe?
Ngumi sina hivyo.
mimi ni mchungaji usio unaleta mambo ajabu labda. Hii mara ya mwisho. Endelea.
Na mimi kumhakikishia tu huyu kijana, sio kwamba niko upande wake, lakini hiyo tarehe 24 kwenye hiyo fighting yao ambayo tutaiomba kupitia Mafia Boxing, GB kuna kila dalili 25 asiwepo uwanjani.
Ndio.
Kuna kila dalili 25 asiwepo uwanjani, kwa sababu nikimwangalia kijana wangu hapa namuona ni heavyweight, na ajibidi upigane na kijana wangu itahitaji ujifue sana.
Huyu.
Tarehe 24 ni kesho kutwa, inabidi uanze kuongeza uzito.
Ana mbili lolote huyu. Yaani huyo kwanza ngoja nikwambie kwanza huyu ana nuksi. Umeelewa? Yaani anaondoka yeye Simba tulikuwa tunaisha robo finali. Kaondoka yeye Tayari timu imeenda finali.
Sasa
Yaani mwana finali nipigane na mtu aliyoishia makundi, sitakuua wewe.
Wewe huwezi kuniua.
GB umeanza kupiga domo.
Ile mnaubishana ugomvi gani?
GB
Yaani wewe unaambia lolote, mimi
Yaani wewe mimi huwezi kuniua
Wewe kwa ajili gani
nakwambia.
nakwambia.
afanye kwa
mimi umenizungumza.
Nakwambiaje?
GB.
Hizi mara nne, ngoja, mara nne
Ukumbi si upo?
Eh.
mfululizo ambazo mimi nimekupiga. Umeelewa?
Wapi?
Kwenye dabi. Sasa nataka mara tano sasa nakupiga wewe mwenyewe.
Nakwambiaje uwezi?
Oya, wewe.
Yaani mimi nakutandika.
Uwezi.
Sasa ugomvi wenu wa nyumbani mnaleta kwa
Tulieni.
Mimi
nini?
Mbona mnachelewesha?
kitu.
Sasa ugomvi mnaleta nini?
Yaani mnachelewesha nini?
Oya, tulia.
Hamna refa kwani hapa? Hamna refa.
Nasema hivi, wale mambo yenu ya mtaani, hebu
Hamna refa.
Hebu
rudia basi bana, tulia bana, tulia basi. Tulia bana.
acha.
Hebu rudi huku.
Mwacheni.
Rudi huku bana.
Hebu mwache.
Hivi hebu rudi bana, acha.
Yaani wewe.
Acha mambo kwa ajabu. Acha mambo kwa ajabu.
Watoke nje au?
Ya nini?
Alafu na wewe bwana, acha mambo ya mtaa.
Nini?
Ah, wewe unamtafuta nini?
Unaingilia.
Unamtafuta nini wewe?
Hapo tulia sasa.
Unaingilia.
Ukiama Shevo, hebu tulia basi bana.
Wewe mchungaji.
Sasa mambo kwa ajabu. Mimi mchungaji unataka kupigana mbele yangu rafiki yangu.
Tulia.
Sasa bwana tukunje
Mchungaji.
Mimi
basi.
Sasa
nakunja kwa sababu gani?
Unajua ushabiki
tukae.
Sisi tumekuja kwenye posta unataka kupigana kwa ajili gani?
Yaani wewe ushabiki wa nini?
Unataka kupigana kwa ajili gani?
Wewe msaliti.
Sisi tumekuja kwenye posta unataka
Wewe
Wewe msaliti.
kupiga ajili gani?
GB, kaa.
Yaani wewe sehemu yoyote tunapokutana na wewe.
Unataka kupiga kwa ajili gani? Mbona unafanya mambo ajabu? Ugomvi wenu mtaani mnauleta huko kwa ajili gani?
Sehemu yoyote tunapokutana na wewe.
Kaeni basi ndugu zangu, kaeni.
Ugomvi wenu mtaani unaleta na wewe
Ngoja.
Kaeni ndugu yangu.
Tarehe 24.
Utuambie tarehe 24 tutaona.
Tarehe 24 mtapigana, kaeni.
Hiyo 24 mbali.
24 mtapigana. Bwana mchungaji, nilichogundua watu wa mpirani wanapenda mdomo sana.
Wewe, hiyo 24 mbali.
sana.
Na mimi hakuna kitu nakisubiri kama tarehe 24.
Kwanza nimehema kweli, unajua ugomvi siku nyingi mimi sijawahi kuamulia.
Hiyo tarehe 24 bwana, hiyo tarehe 24 hatutataka maneno mnaoendelea kurushiana hapa. Tunataka mikono ionyeshe, ifanye hiyo kazi ya kupigana. Haya maneno hatuyataki.
Mimi naamini kwanza mashabiki wa Yanga wote watanisupport. Naamini.
Naye nakusupport bana, hatuwezi kusupport.
Na tutakuja pale tarehe 24.
Sasa wewe mashabiki wa
Naamini hivyo.
Sasa ukisha wale
Simba, ilikuwa
Nakwambiaje mashabiki wa Yanga wote?
wa Simba sasa wana Simba atafanyaje?
ngoja wewe.
Mashabiki njoo
Tulieni.
Wewe tawi lako
Simba ndio anafanya vizuri sasa hivi.
Nakwambiaje? Mashabiki mje muone Meja na muua
Karume si tuna watu.
Tulieni.
JB.
Karume sisi tuna watu
Karume si tuna watu,
Mna watu wapi?
Karume.
unajua lolote wewe.
Mna watu wapi?
Karume ndo mjini.
Karume tuna watu.
Hakuna.
Jimmy.
Utaona sasa watu
Usia Karume ndo mjini.
Wewe kigogo wewe masiara.
watakaonifuata mimi.
Nasema hivi, Karume
Nakwambia sisi watu wote
Wewe kigogo.
ndo mjini.
wa Karume tunakwenda.
Na kidogo kidogo. Wewe acha masiara.
Wewe unakaa kidogo unakaa wapi?
Waje kwani posta mbali?
Tulieni, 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 tulieni.
Posta mbali. Sio mbali.
Acheni mdomo.
Sisi tunatoka Karume pale tunaenda posta,
Sawa kigogo.
Nasema hivi, Karume si ndo mjini?
tunatembea hata kwa miguu.
Meja, Nabii, tulia.
Karume si ndo mjini?
Karume ndio mjini.
Jibi, Jibi,
Nasema Karume ndo mjini.
Wewe Mbezi uko Mbezi wapi?
Jibi, Jibi, nakuheshimu.
Umesikia Karume ndo mjini?
Jibi, nakuheshimu, tulia. Kuupata uondo huu wa watu ambao wanataka kuuana hapa bwana ni katika viwanja vya Posta tarehe 24. Na wakati mimi Mafia Boxing nimefika hapo, anaanza kunivalisha gloves, ukiacha tu kumkumbuka Toa Kiduku, nilikuwa naanza kuandikia proposal ya kuwaomba siku ya tarehe 24 angalau dakika 2-3 nipate pambano langu na mtu anayejiita huko mtaani Kefa Kayombo. Yaani hakuna pambano nalitamani nyakati hizi Mafia waniandalie kama mimi nipigane na Kefa Kayombo. Ni ngumi mbili tu nampa hadi anasahau kupuliza filimbi.
Kevo unajua kusema mambo ya Kaifa, kafanyeje bwana?
Utamuona siku ya tarehe 24.
Kafanyeje? Kafanyeje?
Kafanyaje?
Mtamuona siku ya tarehe 24.
Kafanya kitu gani?
Wewe unaona unataka kupigwa wewe.
Mbona unaingia kwenye mambo mengine? Sisi mambo ya mpira, sasa
Ah.
Anaharibu kwamba
ngumi anakuja vipi?
Anazingua, wewe unazingua wewe.
Wewe unakuwa unazingua. Sasa mambo mengine, sasa unazungumza mpira.
Acha mambo yako.
man of the match jana.
Unajua kuna
Ule ndio ubaya ubwela sasa.
Huo ubaya unaleta nini?
Ule ndio ubaya ubwela ukisikia ndio ule sasa.
Huu na ule unazingua.
Ukisikia ubaya ubwela ndio ule. Utataka utaki.
ngumi inaitwa chuma jiwe. Hiyo ngumi nahakikisha ikimkuta kwenye fight yangu Kefa Kayombo, hataweza tena kupuliza filimbi.
Kwa sababu zipi sasa? Kwa sababu zipi?
Hataweza tena kupuliza filimbi. Sababu mnazijua ndugu zangu. Kwa hiyo tarehe 24 ukiacha tu mapambano yenu, naandaa pambano langu na Kefa Kayombo.
Bado mtasema, hamjasema mtasema. Yaani msimu huu kila mchezo.
Mpaka kwenye ndondi.
Kila mchezo yani kila mchezo anaosapoti mama.
Sisi mpaka kwenye ndondi tumo.
Sisi tumo.
Tumo. Kule anatoa kila goli hela.
Umeelewa?
Na huku kwenye ndondi
Na ndugu zangu waandishi wa habari, ukitaka kujua yule bosi wetu ni kila sehemu yupo, akwepeki na vitabu. Kama kamera zenu zingeweza kupress kule, mngeona GB amekuja kwenye jambo la bosi.
usimsahau, acha kwanza.
Kaja kwenye jambo la bosi.
Wapi? Wapi?
Wapi?
Una
Okay.
Asa
Wapi?
Kwenye ubango wa matangazo.
ngoja kwa wewe GSM wenu.
Wapi?
Mafia brandi kubwa bwana.
GSM ngoja kwanza GSM mwenyewe nani wenu?
Wenu. GSM Simba.
Simba wapi?
GSM Simba yule.
GSM mwenyewe anawatengenezea
Yupo hapo.
Yule Simba.
jezi tu.
Kwa
Nani? Kwa hiyo unataka kuniambia yule nani?
Yule Simba yule.
Yule Diadora ni Simba. Diadora anatoka Italy ni Simba.
Ndio.
Simba yule.
Huwezi kutengeneza jezi kama sio shabiki wa timu.
Ah, Simba na Italy original. Yule sio wenu.
hiyo bondia kutoka tawi la Karume, tawi la Simba.
Ah, tuangalie nembo. Hem, tuangalie nembo. Ngoja. Tuangalie nembo ina rangi gani? Ina rangi ya njano.
Nyekundu.
Hakuna.
Ina rangi ya njano.
Nyekundu. Nyekundu.
Kaja mpaka kwenye boxing.
Huyu kaja kibiashara.
Kaja mpaka kwenye boxing.
Huyu kaja kibiashara.
Na tunavyoongea sasa hizi ndugu zangu waandishi wa habari,
Mfuate huyu. Piga ngumi moja tu. Piga moja nikuruhusu mimi.
Yaani mimi nina hasira nayo ujue huyu.
GB 64,
Yaani wewe watulia.
Nikuruhusu moja tu. Mimi nimekuruhusu moja tu.
Haina no.
tunavyoongea sasa hizi ndugu zangu waandishi wa habari, GB 64 nguvu aliyoitumia kuvaa hii gloves